Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni somo na mada nzuri kabisa. Kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nina imani kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata kutokana na darsa na mada ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu yangu, tega masikio yako, twende sambamba na mimi ili mradi uweze kupata faida kubwa sana ya mada ambayo muda si mrefu inshallah tunakwenda kuileta. Mada inasema onyo, mambo manne ya kuepuka, mambo manne ya kuepuka kabisa ukiwa chooni. Onyo, mambo manne ya kuepuka kabisa ukiwa chooni. Kwa maana hutakiwi kuyafanya wewe mambo haya manne wakati ukiwa wapi? Ukiwa chooni. Ni vyema ukasikiliza haya manne kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili ukajua jinsi gani ya kuweza kuyaepuka na jinsi gani ya kuweza kujikinga nayo, usije ukayafanya haya yakiwa chooni. Madhara yake ni nini? Madhara ya kufanya haya manne, kuna uwezekano mkubwa sana ya wewe kuingiwa na sheitani au kuingiwa na jini ukiwa chooni. Na kwa bahati mbaya kuna watu wanayafanya haya manne na wala hawafahamu na hawajui madhara yake ni yepi. Yaani mwingine huwa anafanya anaona kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe anashindwa kuelewa mambo haya yana madhara na amewasumbua wengi sana kwa kutokuelewa. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili insha Allah ukaweza kuyaepuka haya manne na ukayaendea yale ambayo yasiyokuwa na madhara upande wako. Tuanze na jambo la kwanza kabisa katika yale manne. La kwanza kabisa, walkalamu walghina walbukau bilhammamu. Walkalami walghina walbukau bilhammami. Jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba usilifanye wewe chooni, kulia, kucheka na kuzungumza ukiwa chooni. Kulia, kucheka na kuzungumza ukiwa chooni. Kwa bahati mbaya, wako baadhi ya watu maskini Mungu, labda kwa kujua au kutokujua, baadhi yao wanazungumza chooni. Mtu anapigiwa simu anapokea, bwana bwana, uko chooni kwa subiri kidogo bana. Shekhe, kulia, kucheka na kuzungumza chooni, madhara yake ni makubwa sana shekhe. Kuna 90% mpaka 80% unaweza ukavaliwa na jini, kwa sababu kule chooni wanaishi viumbe ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo unapolia, unapocheka, unapofanya mambo mengine, unaweza ukawakera wale tahamaki, wanaweza wakakuvaa. Ndio maana baadhi ya watu wengine huwa anatoka chooni kabla hajafika kwenye ngazi ya pili, ameporomoka, na kiaporomoka anakwenda anapata maradhi ya stroke, anapata ugonjwa wa stroke. Mwingine vile vile anaweza akaanguka akapata uziwi, akapata ububu. Kuna madhara mengi sana katika choo na kuna viumbe wanaishi ambao kwamba hawaonekani. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo la kuliepuka ni kulia, kucheka na kuzungumza ukiwa chooni. Haifai ndugu yangu katika imani jambo hilo. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, albaqau fatra tawila bilhammam. Jambo la pili, kukaa muda mrefu pasi na sababu chooni. Kukaa muda mrefu pasi na sababu chooni. Na kuna baadhi ya watu shekhe wangu akiingia kuoga, unaweza ukamsahau kabisa. Yaani akiingia anaweza kachukua mpaka nusu saa nzima mtu anaoga tu. Mwingine akienda haja kubwa basi kama vile amehamia shekhe wangu. Hasa wanaokaa nyumba za kupanga hizi ndio muda mwingine mtihani kweli kweli. Wewe unataka kuingia chooni, mtu ameingia na nusu saa, dakika 40 nzima hajatoka. Aidha anaoga au amekaa tu anafanya mambo mengine. Kumbe swala la kukaa muda mrefu chooni bila sababu ni sababu ya mtu kuvaliwa na sheitani, ni sababu ya mtu kuingiwa na jini katika choo. Kwa hiyo jihadhari sana kuingia chooni, fanya haja zako haraka na haraka haraka uweze kutoka, Ili usije ukayapata madhara haya ambayo kwamba nitakwenda kueleza. Kwa jambo la pili ni mtu kukaa muda mrefu akiwa chooni. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, sakabul mai sakhni bilhamamu, ni mtu kumwaga maji ya moto chooni, kumwaga maji ya moto chooni, aidha kwenye lile shimo la choo au ukamwagia tu katika kile choo chako maji ya moto. Unapotaka kumwaga maji ya moto chooni, lazima usome dua za kujikinga mle chooni, ndio unaweza ukamwagia maji ya moto ukiwa chooni, kwa sababu mle ndani kuna viumbe ambao kwamba hawaonekani. Unaweza ukamwaga, kumbe ukaenda kuwamwagia wao na ukawakera. Tamaki wanaweza wakakuvaa, wanaweza wakakudondosha, na akikudondosha chooni, ndugu yangu, madhara yake ni makubwa. Nimeeleza baadhi ya madhara. Wengine wanapata maradhi ya stroke, mwingine wanapata uziwi, mwingine wanapata maradhi ambayo ya ajabu ajabu hata hayaeleweki. Ni kwa sababu ya madhara na majini ambayo yanaishi katika vyoo vyetu vya kwamba tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo jambo la tatu, Muislamu usimwage maji chooni ya moto pasipokuwa na sababu. Na jambo la nne, tarku tahsin kabla dukhuli alhammam, ni mtu kuacha kujikinga kabla hajaingia chooni, ni kuacha kujikinga kabla hajaingia chooni. Na ndio maana akatuelekeza Mtume, Muislamu unapoingia chooni useme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Hii ni dua Muislamu anatakiwa isome kipindi ambacho wewe unaingia wapi? Unaingia chooni. Leo kwa bahati mbaya watu wengi dua kama hizi tumezidharau na wala hatuna mpango nazo kabisa. Tamaki madhara yake ni makubwa na shida yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo haya ni mambo manne na imani kwamba umeyasikiliza na nimezungumza kimuktasari kwa haraka haraka ili uweze kuyachukua na uende ukayafanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika darasa lingine kwa wakati mwingine ujao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.